Online TV.
Tunataka watu wote wanachama wa Chadema, wanavyama wa vyama mbalimbali vya upinzani ambao wamekamatwa na kubambikwa kesi wakati na baada ya uchaguzi wa mwaka jana waachiwe bila masharti yoyote. Hatuwezi kwenda kujadiliana na serikali wakati vyama vyetu viko mateka, wakati watu wetu wanateswa. Na wanachama na viongozi wa Chadema walio ndani, nimesema hawa 40 wako kwenye gereza la Mbozi. Lakini ukienda Rorya kuna watu wako ndani, ukienda Simiyu kuna watu wako ndani, ukienda Mtwara kuna watu wako ndani, ukienda kila mahali kuna watu wako ndani kwa mamia. Kesi za kubumba, kesi zilizolenga kunyang'anya uchaguzi wa mwaka jana, uchaguzi wamenyang'anya na watu wetu wanateseka ndani. Hatuwezi kwenda kwenye vikao wakati watu wetu wanateswa ndani. Kwa hayo ni maazimio ambayo tumeyafanya. Lakini pia kamati kuu inataka ieleweke wazi kabisa kwamba sisi Chadema ndo tulikuwa waasisi wa kutaka mazungumzo, na sio kwenye utawala wa Samia tu. Sisi tulimwandikia barua Kikwete akiwa rais kuhusu ajenda ya katiba mpya, na bahati nzuri akakubali, tukakutana, tukazungumza, mchakato ukaanza, ukaishia ulipoishia. Alipokuja Magufuli, baada ya kuona kwamba analeta mgawanyiko kwa kuwagawanya Watanzania, kwa kukiuka katiba na kukiuka sheria, tulimwandikia barua mpaka 4. Sisi kama chama cha siasa tuna majukumu makubwa yafuatayo, na naomba tuelewane na nyinyi muelewe. Jukumu la kwanza la chama cha siasa ambacho kimesajiliwa, jukumu la kwanza ni kukosoa serikali iliyoko madarakani. Lazima serikali iliyoko madarakani, kwa niaba ya watu ambao wana maoni tofauti na serikali, vyama vya upinzani vina jukumu la kuikosoa. Jukumu la pili ni kushauri, kutoa ushauri juu ya mambo ambayo tunadhani yangefanyika hivi, nchi hii ingekuwa bora zaidi. Jambo la tatu ni kuonyesha mbadala kwamba sisi ni serikali inayosubiri. Tungekuwa madarakani tungefanya 1, 2, 3, ili kama wao wanadhani kwamba inafaa waweze kuiga. Pamoja na mambo mengine, hayo ni mambo muhimu, pamoja na kuwasemea Watanzania ambao hawana jukwaa la kusema. Mwandishi wa habari kama wewe, mwananchi wa kawaida kama huyu, hana jukwaa la kusema. Chama cha siasa kimesajiliwa kwa ajili ya kutengeneza jukwaa la kusemea watu wasiye na jukwaa la kusemea. Machinga hawana jukwaa la kusemea. Chama cha siasa kazi yake hiyo. Maana yake ukizuia mikutano ya vyama vya siasa, maana yake unazuia makundi hayo yote yasiwe na jukwaa la kusema. Sasa sisi kwa kutambua wajibu huo, ndio maana nimesema kwanza tulimwandikia Kikwete akiwa madarakani wakati ule, tulipoona kuna haja ya katiba mpya na kuna kilio cha Watanzania kuhusu katiba mpya. Na bahati nzuri tulikubaliana, tukakutana, tukafanya kazi yetu ya kushauri, tukashauriana na mchakato ukaanza, ukaishia ulipoishia. Alipokuja Magufuli, nimesema baada ya kuona kwamba anaacha reli, tulimwandikia barua kwamba mzee, tukae tuzungumze, haya mambo hayaendi sawa, hii nchi ni yetu wote, wewe ni rais tu, lakini nchi hii ni ya Watanzania. Tukae kama Watanzania tujadili namna gani bora ya kwenda. Tuliandika barua 4, hakuna hata moja iliyojibiwa, tukaachana naye. Na ndio maana alipoapishwa Samia Suluhu Hassan, ameapishwa mwezi wa 3, mwezi wa 4 mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe akamwandikia barua ya kumuomba tukutane Tuzungumze, tuweze kumwambia mambo ya kuponya taifa hili. Taifa limegawanywa, jamii ya Watanzania imegawanywa, Watanzania wanalalamika, Watanzania wana majeraha. Tukasema tukae tuzungumze, na kwa bahati nzuri akakubali haraka kuliko rais yoyote ambavyo amewahi kukubali. Akajibu barua kwamba tutakutana, na alipokuwa anahutubia bunge Dodoma akatangaza kwamba atakutana na vyama vya siasa. Lakini bahati mbaya amekutana na makundi mengine, na hatusemi asingekutana na makundi mengine, ni haki yake na haki ya makundi mengine kukutana naye, lakini kukutana na vyama vya siasa imekuwa kitendawili. Sisi tunaamini itafika siku tutakutana naye, lakini wakati hatujakutana naye tuweze kuzungumza mambo ambayo tunadhani ndio yanayoleta ufa kwenye taifa hili. Hatuwezi kwenda kwenye vikao vya msajili wakati vyama vya siasa vimezuia kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria, wakati mwenyekiti wetu yuko ndani, wakati viongozi na wanachama wetu kwa mamia wako ndani kwa kesi za kubambikizwa. Hatuwezi nani. Kwa kamati kuu inataka ieleweke wazi kwamba sisi tuko tayari kwa mazungumzo, na sisi ndio waasisi wa kutaka mazungumzo ya kuponya taifa hili, na tuna mambo ya kuzungumza, na hatuendi kutana na rais kuzungumza mambo ya kwetu. Tunataka tukazungumze mambo ya namna ya kuendesha nchi hii. Tuko tayari kwa mazungumzo na rais, lakini hatuko tayari kukutana na msajili wakati haya mambo matatu ambayo kamati kuu imeazimia hayajatekelezwa. Yakitekelezwa tutakutana, hayajatekelezwa tutasubiri kikao na rais tumwambie mambo ambayo tunadhani ni muhimu yakatekelezwa. Kwa sababu nilikuwa nazungumza maazimio ya kamati kuu, hayo ndio maazimio ya kamati kuu, na niko tayari pamoja na wenzangu, tuko tayari kufafanua maswali yenu, hoja zenu na maoni yenu ambayo mtadhani yanahitaji ufafanuzi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru. Naomba sasa kwa wale wenye maswali au mnahitaji ufafanuzi, ni zamu yenu, au mmeelewa vizuri. Shukrani sana, wanasema wameelewa inavyotakikana. Nawashukuru sana, asanteni.
Samahani.
Naam,
Naitwa Lukelo Francis, natokea The Chanzo.
ndio.
Nataka kujua kwenye swala la mikutano ya hadhara, mtaendelea kusubiri hicho kikao kifanyike hata kama nyinyi hamtashiriki, au mikutano ya hadhara itaendelea, na baada ya hicho kikao mtachukua yale maamuzi ambayo yatafanyika hata kama nyinyi mtakuwa hamjashiriki na kuendelea kufanya mikutano ya hadhara?
Asante, swali zuri. Kuna mwingine? Mheshimiwa Naibu, nafikiri uje ujibu hilo swali tumalize.
Asante sana kamanda kwa swali lako. Nimemisi sikujua unatoka chombo gani na jina lako, lakini tu utanivumilia nikikuita kamanda, sio? Ya. Sasa swali lako unauliza kwamba je, kuhusu mikutano ya hadhara tutaendelea au tutasubiri mpaka hicho kikao kimalizike? Na je, hicho kikao kikimalizika, makubaliano watakayoyafanya si tutakuwa sehemu yake au hatutakuwa sehemu yake? Si ndio maswali yako kama nimeyapata vizuri? Cha kwanza, sisi kama chama na tumekubaliana kwenye kamati kuu kwamba tutaendelea kufanya kazi zetu za siasa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya vyama vya siasa pamoja na marekebisho yake. Tutaendelea kufanya kazi zetu kwa sababu yoyote anayezuia vyama visifanye kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo, yeye ndo anayevunja sheria. Yeye ndo anayevunja sheria. Tutakamatwa sana, tutapelekwa sana mahakamani, lakini tuna uhakika hakuna atakayetufunga kwa sababu hatuvunji sheria yoyote. Kwa jibu la swali lako, Tutaendelea kufanya kazi zetu za siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Anayezuia mikutano yeye ndiye anayevunja sheria, kwa sababu sheria iko wazi. Si rais wala si msajili wala si polisi mwenye wajibu wa kisheria wa kuzuia mkutano wa chama cha siasa wala kukipangia wala kuusimamisha wala kuuruhusu. Mamlaka waliyejipa ni kinyume na sheria ya kufanya kwamba wao ndio wanaweza akazuia mikutano na akaruhusu mikutano. Mamlaka hayo hawana kisheria. Kwa sisi tutafanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria. Sasa watakachoamua hatuwazuii kuamua chochote wakikutana, maana sisi tumesema hatushiriki, hatuwazuii kuamua chochote, lakini sisi tutaendelea kufanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria. Wakiamua kitu ambacho kiko kwenye mistari ya sheria, sisi kwa sababu tutakuwa tunafuata sheria tutakwenda nacho. Wakiamua kitu ambacho hakiendi na mistari ya sheria, sisi tutafuata sheria, maana tutaachana nacho, kitakuwa kinaenda njia nyingine. Sisi tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu chama chetu kufanya kazi ya siasa sio lazima kishiriki kikao cha msajili, sio lazima. Chama chetu kufanya kazi ya siasa, kinachotakiwa ni kufuata sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 92 pamoja na marekebisho yake. Ni hicho tu. Sasa kama wakikaa kikao ambacho sisi hatutashiriki, wakafanya maamuzi yatakuwa ya kwao. Wakifanya maamuzi yanayoendana na sheria, sisi tunafuata sheria. Kwa sisi kimsingi tutafanya kazi zetu za siasa kama kawaida kwa kufuata sheria. Sheria zipo, kila mmoja anatakiwa kuzifuata. Na ni makosa kwenda kukaa mahali mnajadili kama hizi sheria zina changamoto tuzifuate au tusizifuate. Sheria kama ina changamoto unaipeleka ikarekebishwe. Sio mnakaa kikao cha wadau mnajadiliana kwamba sasa hii sheria ina changamoto za kutekeleza, alafu changamoto zenyewe hawajaziona wanayetakiwa kutekeleza sheria ambao ni vyama vya siasa. Ameiona msajili, wakati sheria inavunjwa haoni, halafu anasema kuna changamoto. Sisi tutafuata sheria zilizopo mpaka zitakapobadilika, na zikibadilika tutazifuata. Tutakwenda kujadiliana naye jambo lolote lile, haya mambo matatu tuliyosema yakiwa yametekelezwa. Nadhani nimefafanua swali lako. Nakushukuru sana.
Haya, tunawashukuru sana, asanteni. Tutawaita hivi karibuni kueleza mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.